Miriam Leparshau kijijini Lolkunono hapa Samburu ni mmoja wa wale walioamua kujitosa mzima mzima katika nyanja za ukulima baada ya kupata mbegu na elimu ya kilimo kutoka kwa mashirika binafsi. Hili ni shamba lake la mahindi la ekari 3, anasubiri kuvuna tu huku kabeji zikiendelea kunawiri.
Saa hii tumekuja kushikilia upande wa mashamba kwa sababu ndio inatusaidia tena sana. Tena wakati wa njaa kama saa hizi bado tu kuna hiyo chakula yako ya miaka ingine.
Ni chumba ambacho Leparshau anasema amelazimika kukijenga mahususi kwa kuweka mavuno yake tangu aanze ukulima miaka 5 iliyopita. Chumba hiki sasa kina magunia 4 ya maharagwe ambayo anasema ni mavuno yake ya mwaka huu. Kilomita chache kando yake kijijini Lomisigie tulimpata Christine Letoia, mahindi ya motele shambani mwake.
Sasa mifugo kwetu ni ya wazee, si ya wamama. Mama huwezi yani kuenda kuuza, ni mzee anatoa amri, wanaenda kuuza. Lakini sasa mimi nikisema leo nitauza mahindi yani gunia 2, hakuna mtu atanizuia.
Ni kikundi cha kina mama ambao baadhi yao hapa wana hata ekari 20 za kilimo.
Tukasema heri tupandiwa kilimo kuliko ng'ombe anaenda kuchukuliwa na wadui. Afadhali sasa tukapandiwa hiyo kilimo, tumeona apandiwi na ashukuliwi na wadui.
Mashirika binafsi yalijitokeza kuhamasisha jamii hapa kwa ushirikiano na serikali. Yanaeleza kuwa baadhi ya maeneo ya Samburu yana rutuba ya kutoa mazao si haba na kwamba ukulima wa aina hii ni mojawapo ya mbinu au miradi inayolenga kuinua maisha ya wenyeji hapa na hata kuleta amani.
The initial focus of the project is the issue of livestock improvement. So we have really tried to help the communities here on the issue of breeds improvement by introducing Borana bulls.
Introduce mechanisms of how to capture rain and how to use that little water for livestock production as well as for agriculture production.
Ni miradi ambayo inanuia kusawazisha maisha na kupunguza viwango vya umaskini hususan miongoni mwa jamii zilizoshikilia kikiki ufugaji. Kamchemenza, KTN News, Samburu.